Nitoe wito, tunatambua tuna migogoro mingi. Iko migogoro ya mipaka kati ya vijiji na vijiji vyenyewe, iko migogoro ya wafugaji na wakulima. Bado nielekeze kwenye mamlaka za serikali za mitaa, hususan waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, lakini tunashuka chini kule kwa watendaji wa kata na vijiji kuhakiki migogoro hii na tujiridhishe kuwa inakamilishwa huko huko kwenye ngazi hiyo, badala ya kutegemea mawaziri ambao wako hapa Dodoma wasafiri waje kwenye vitongoji na vijiji, badala ya kuwa wamekamilisha kule na mawaziri wapate unafuu wa kutekeleza hili. Tukifika hatua hiyo ya kila mmoja kuwajibika kwenye nafasi yake, hii migogoro itapungua kwa kiasi kikubwa, kama sio kuimaliza kabisa. Kazi iliyofanywa awali ambayo ilibaini vijiji vipatavyo 900 kama 75 hivi, na kati ya hivyo ilithibitika kuwa vijiji 920 kuwa havikuwa na matatizo na bado vilikuwa vinatakiwa kuishi huko kwenye maeneo ambayo tuliyahifadhi lakini hayana tija. Bado serikali inakusudia kutambua vijiji kadhaa vyenye migogoro ya aina hii kati ya vijiji na hifadhi, pale ambako tunaona kwamba uhifadhi wake hauna tija kwa malengo yaliyokusudiwa, vijiji hivyo vitapata nafasi ya kuendelea kushiriki shughuli za kijamii kwenye maeneo hayo. Pindi kamati itakapokamilisha, tutakuja kutoa taarifa nyingine tena baada ya taarifa ya awali, na naamini sasa naielekeza kamati ile pia kuweka mpango kazi wa kwenda Mbeya vijijini kuona huko ambako mheshimiwa mbunge anasema bado hatujafika, waone vijiji hivyo, lakini pia aina ya mgogoro uliopo na nini tufanye baada ya kuhakiki. Kwa hiyo kamati ya mawaziri wale wanane itakapokamilisha kazi hiyo tutaipata. Katika hili lazima pia tutoe wito kwa Watanzania. Kudumisha amani na usalama na utulivu nchini ni muhimu sana, kwa sababu malengo yetu ya kuboresha uchumi wa nchi, kama nchi haiko salama hatutafikia malengo. Na wito uliotolewa Mheshimiwa Mwakagenda unaendelea kusisitiza na kuonyesha umuhimu wa taifa hili kuendelea kuwa salama, ili wale wanaoamua kufanya biashara zao wakati wowote wafanye biashara hizo. Na tumeanza pia kutoa wito hata kwenye mamlaka ya serikali za mitaa kupitia masoko yao makuu kuhakikisha kwamba masoko haya yanafanya kazi masaa 24, ili kuwaruhusu hata wanaokuwa bize mchana kutwa kwenye ofisi zao waweze kufanya hivyo wanapopata muda wa mapumziko, ambayo pia ni usiku, kama ambavyo tunaona kwenye nchi zilizoendelea za wenzetu, watu wanaenda shopping center, biashara zinafanya masaa 24. Na pia sasa tunataka pia Tanzania hiyo ijitokeze kuanzia kwenye masoko yetu, lakini pia kwenye usafiri.